Vijana tunaweza tukafanyeje ili kwamba kile kilio chetu cha kusema tunabaniwa, yani labda nataka niingie kwenye siasa, naogopa labda kuna viongozi wakubwa watanibania, nataka niingie kwenye mpira, huku kuna wengine watanibania.
Hatuhitaji watu wa hofu wa namna hiyo. Hata hao ambao wamefika huko walijaribu, wangekuwa na mawazo hayo kwamba nabaniwa, hayo mawazo mfu. Mtu kama huyo hafai hata kuwa kiongozi. Hao waliofika huko walibaniwa, lakini wamepenya. Tunahitaji uthubutu. Hiyo ni afya ya akili, kuona kuna mtu anakubania. Nilikuwa na kijana mmoja hapa juzi nilizungumza naye, nasema kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Nikamwambia nionyeshe hao watu. Hanywi pombe, hali ngada wala ndumu, lakini anaona watu wanaombania. Nisema nionyeshe basi hata wawili, hana hata mmoja. Ujue hiyo anahitaji mazungumzo, ni afya ya akili. Wewe wakufuatilia maisha yako una nini wewe? Huna chochote. Yaani mtu aache kazi zake afuatilie maisha yako wewe. Mtu aache kazi zako akubanie wewe. Wewe pambana, kama Mungu ameruhusu hakuna atakayebana. Mungu akikubali kwenye maisha yako, akikupa kibali, hakuna atakayebana. Lazima utoke tu, lazima ndani ya mwaka mmoja. Si mnamuona Mandonga? Wakati wanataka kuchaguliwa kwenda kucheza pambano watu walikataa. Wa nini huyu? Lakini mpango wa Mungu, safari ya maisha anayejua Mungu. Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo. Akisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Ile kubaniwa ile ni mtihani. Maisha yana mitihani, lazima ushinde mitihani ili utoke kama gold. Wewe peke yako. Anaandika kwenye Ayubu sura 42 mstari wa 2, najua unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayazuiliki. Hakuna mtu anaweza kuzuia makusudi ya Mungu. Hapa tulipo tumefika kwa makusudi ya Mungu. Nani anibanie? Wewe pambana, panga mipango. Mipango una lengo lako. Lengo lina mpango. Hujatengeneza mpango na watu wamekubania. Hiyo afya ya akili hiyo. Aliyekubania nani? Sasa ukimuuliza aliyekubania nani, amekubania kwa vipi, hana maelezo. Au anahitaji matibabu ya afya ya akili. Unajua mimi nimetengeneza malengo baada ya kustaafu, lengo. Lengo langu kuwahubiria watu wengi. Miaka 30 sikujulikana. Na watu wanaona, wewe unasema kwenye vyombo vya habari, huu ndio mpango wangu. Mpango una lengo. Na kwenye mpango huu nimejulikana sana. Kwa matusi, kwa kupongezwa, kote nimejulikana. Nilikuwa sijulikani mimi, niko miaka 30 kanisani. Lakini ni miaka mmoja nikajulikana. Sasa mpango wangu ndio huu kwenye vyombo vya habari. Wewe ukinilaumu, huu ndio mpango wangu mimi. Kutengeneza rasilimali watu, sio fedha. Ukija kunihoji hapa wala sikudai hela. Lakini wewe umenitengenezea rasilimali watu. Watu hawaelewi ujue. Anataka hela, anataka haraka haraka hapo hapo, kuna watu wananibania. Ni mchakato kufanikiwa. Kama vile unavyozaliwa unaanza kutembea, unaanguka, unasimama. Ungesema unanibania kutembea, ungebaki kiwete. Unapambana hivyo mpaka unatoka ngeu. Unapambana, wala umeng'oka jino mpaka unatembea. Baadaye unaenda mwenyewe wapi, sokoni wapi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri ni afya ya akili. Yaani mtu akikaa hivi anaona kuna watu wanambania. Ish. Kuna watu wananizuia. Yaani hata hawajawahi kusema kwamba tunakubania huyu. Hiyo ni afya ya akili hiyo. Afya ya akili sio ugonjwa wa kichaa. Mimi na taasisi ya afya ya akili na Binti Bahati. Tumesajili taasisi ya afya ya akili. Kwa hiyo ni wengi hawavuti bangi, wengi hawanywi pombe, wengi hawavuti, hawatumii ngada unga, lakini wana matatizo ya afya ya akili. Akikaa hivi anaona kuna watu wananibania, kuna watu hawanipendi, anahitaji msaada mkubwa ujue. Kuna watu wananifuatilia. Yaani wewe ufuatiliwe, watu wasimfuatilie rais wa nchi wakufuatilie wewe. Yaani wewe utambulike hata na mwenyekiti wa kitongoji, wewe unakufuatilia una nini? Yaani mimi hapa nikae niseme kuna watu wanafuatilia maisha yangu. Kwa lipi sasa? Kwa halafu hata akinifuatilia atanifanya nini? Sababu mtu anakufuatilia awe na nguvu ya kukufanya jambo. Hana nguvu yoyote. Yaani mimi na ndoto yangu ife eti namuona mtu ananifuatilia. Huo ni ugonjwa tayari, au ni wagonjwa wanahitaji tiba ya afya ya akili kwa mazungumzo, kwamba hata kama mtu anakufuatilia hawezi kuzuia mafanikio yako kama umepanga mpango, una lengo na una mpango, mtu hawezi kuingilia ule mpango wako. Hata wewe hapa umekuja mpango umeupanga, tumezungumza, mtu hawezi kuzuia hiyo. Na hiyo inawatesa vijana wengi, watu wananibania, yani yeye yupo kwa ajili ya watu, anataka hiyo kubebwa tuliosema hiyo.
Nataka nisifanikiwe. Connection.
Ehe, usifanikiwe kivipi? Mimi unaona nalima. Mimi na rafiki yangu ana miaka 80 tunachonga wote vinyago, yuko Mkuranga. Alilima ufuta akapata hela nyingi tu. Unalima, yani lile lengo lako, tengeneza mpango. Mpango wa kwako wewe.
Alafu achana na watu wanaokubania, si wako watu wazuri wapo. Wewe dunia isina watu wazuri, kwani uambatane na watu wanaokubania tu? Yaani watazame watu wanaokubania, hata mzuri mmoja umuone, nakwambia ni afya ya akili hiyo. Hiyo ni afya ya akili, na inawatesa vijana wengi wasiovuta unga, wasiovuta bange, wasiokunywa pombe, lakini hiyo inawatesa.
Kuna hata hii ya kwamba unatamani kufanya kitu lakini unahisi utakataliwa. Namwona msichana mzuri, naona ananifaa kila kitu, lakini nahisi atanikatalia. Nahitaji kuingia labda kwenye sehemu fulani, labda kuomba kazi, ila nahisi nitakataliwa.
Hiyo roho ya mtu hakulelewa kufundishwa ujasiri na kuthubutu. Kwa sababu hiyo inatokana na malezi. Kwamba nikiamua jambo langu nasonga mbele. Hawa watu walikatishwa tamaa tangu watoto. Kila kitu huwezi. Wewe huwezi. Tunatengeneza kizazi cha namna hakiwezi. Hata akiwa mtu mzima anaonekana hawezi. Kwa hiyo kila kitu anahisi kwamba hawezi. Sauti ya kutoweza iko ndani yake. Hatukuandaa kuwa majasiri kwamba nikiamua naweza. Kitu ninachosikia ndani yangu naweza, roho ya kuthubutu. Hatukuandaa spiritual. Kuna vitu vitano vya kumfanya mtu afanikiwe kwenye maisha. Spiritual information, knowledge, power, time. Kwa hiyo mtu huyu hana nguvu ya kiuchumi, hana nguvu ya ndani. Hawa watu wamelelewa tu kila kitu hawezi. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Sisi tumeenda kuchimba dhahabu. Sasa maini, makongorosi, matunda sichunya. Miaka mingi bila kujua unaenda kwa nani. Sio unatoroka kwenda South Africa bila kujali, unasonga mbele. Nimezaliwa mwenyewe, nimezaliwa bila kitu, taondoka bila kitu. Vitu vyote viko duniani. Kama hakuna aliyezaliwa na ndazi wala nepi. Mtu angezaliwa na nepi, familia nzima ingekimbia. Kama vitu amepata hapa duniani na mimi napata, wao kina nani? Songa mbele katika ndoto zangu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya. Nimetoroka kwenda Afrika Kusini. Nimeenda mpaka Malawi. Ni kusonga mbele tu kwenye maono yangu, kwenye ndoto yangu. Kwenye ufunuo wangu uliomo ndani. Hiki ni kizazi kilicholelewa cha kushindwa tangu utoto. Kwamba huwezi, huwezi. Haya malezi yanabomoa watoto. Haya malezi yanabomoa familia. Haya malezi ya kila kitu hawezi. Hata mtoto hapa akija kwangu akisema nataka kujenga kiwanja cha ndege, nasema okay, kama hujajenga wewe atajenga wajukuu zako. Hiyo ni ndoto na maono. Ndio maana mimi najiita bilionea. Watu wanakuangalia chini mpaka juu. Huyu naye mimi sitangazi, mimi natangaza familia yangu baadaye. Wajukuu zangu natabiri. Maana Biblia inasema tunatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka kama kuhani, kama nabii. Kwa nabii Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Nani atakayesimama kuziba mahali palipobomoka? Nani atakayetamka juu ya uumbaji upya kwa safari ya maisha? Sasa kama watoto wanalelewa hivyo, kila kitu hawezi, kila kitu hawezi. Mimi natembea na mtu mwenye imani ya mwenda wazimu. Imani ya mahafali. Unapokea cheti, unakula sausage, unakula ndafu, unakula pilau, matokeo zero. Lakini umeshakula tayari. Tembea na imani hiyo. Nikisema nitanunua treni, nahitaji mtu aseme amen. Kia nitazame huyu naye chini mpaka juu. Hicho ni kizazi ambacho hakiwezi. Kimetengenezwa kutokuweza. Kinatembea na hofu ya kushindwa. Yaani yeye anataka kujitengeneza mtu wa thamani wakati wote, si wa kushindwa, mtu bora. Lakini hakubali yeye mtu wa kushindwa. No. Watu wanaopanda hata kupiga boxing kwenye ring, wanajua kuna kupigwa pia. Kuna kushindwa pia, kuna knockout. Unaona? Watu wanapanda hivyo, watu wa mipira, hata timu ya Ndondo icheze na Real Madrid leo, ukiwauliza Ndondo, watu wa Ndondo watakwambia tunashinda. Wao Watu wa Ndondo sasa tunapiga na washabiki wao wanashangilia.
Piga hawa.
Wanasema tutashinda, ile imani ya mpira ya watu wa Ulaya. Mmefungwa magoli 5 bado wanashangilia. Hawanyamazi, wanashangilia. Dakika 90, na wameongeza dakika 2 wao bado wanashangilia. Mpaka filimbi ya mwisho ndio wanaondoka hapa duniani mpaka waingie kwenye sanduku au mwanandani. Ndio mwisho wa safari ya maisha. Kwa hiyo hawa watu hawa, hata watu wa mipira huwa wananifurahisha sana. Ndondo Cup hii. Kachukue timu ya Ndondo Cup. Kaichukue kule ikacheza na Real Madrid. Watakwambia tunashinda. Keko kule na wanakuambia tunashinda. Kwa hiyo haya ndio maisha, yanatakiwa maisha na, lakini haya maisha yanatengenezwa, ndugu mtangazaji. Yanatengenezwa kwenye familia, waone baba na mama walivyo wapambanaji. Lakini pia unamrudisha mtu kwenye imani ya Mungu. Kila kitu hata kama kinashindikana, baba hakuna ada, unamwambia Mungu wetu yupo. Hata kama hela unayo, umwambie nakupa tu, unamwaminisha kumtazama Mungu, yote yanawezekana. Unamwambia kwa nguvu ya Mungu bahari ilisikia akajitenga. Kwa nguvu ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua. Katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Mstari wa 15 anasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama wakati jua lilisimama.
Kama kwa sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura ya 17 ukatoa maji ukaitwa majina matatu pale pale, jina likabadilika, pakaitwa badala Rephidim, pakaitwa Masa au Meriba. Kama kwa sauti ya Mungu Lazaro ametoka kaburini, inawezekana sauti ya Yesu kwenye Yohana 11:41. Yesu akamwita Lazaro, hakumwita afufuke, alimwita arudi, alimuona anaenda, ameshaamka tayari anaenda, Lazaro njoo huku. Kwa hiyo unawafundisha pia watoto kumwangalia Mungu. Kwa tunaye Mungu anayeweza. Kwanza mtu akitengeneza imani kwa Mungu anaona kila kitu kinawezekana. Hakuna anayemzibia, hakuna nani, anamuona Mungu. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzigae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Tatizo sio unafanya nini, unaona nini. Jicho lako linaona watu wanakukwamisha au unamuona Mungu? Jicho lako linaona ushindi. Tunahitaji imani ya kuona, ya kuvuka tatizo. Macho ya Martha na Maria alishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu alivuka kaburi. Unahitaji kuvuka tatizo. Jicho lako linaona nini? Unasikia nini ndani? Nabii Elia alisikia mvua mbili. Ya kwanza ilinyesha rohoni, ya pili ndio iliyoshuka katika macho ya damu na nyama. Tunahitaji hiyo maisha ya namna hiyo. Jicho lako linaona nini? Kinywa chako kinasema nini? Unaomba nini? Ukisema mie basi ndo ni maisha. Kuna watu wananikwamisha, ndio unajizika mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kwenda kwenye kioo akasema angalia nilivyo mbaya, hayupo. Kwenye kioo unajiona handsome babu ujue. Kama kwenye kioo unajiona uko bomba, maisha yote yako hivi hivi. Huwezi kwenda kwenye kioo ukasema angalia nilivyo baya jamani. Watu wanakishinda kwenye kioo muda mrefu ujue. Mimi natamani kusikia kinywani unasema nini, macho yako yanaona nini, akili yako inafikiri nini.
Jinene mema.
Na hapa ni akili. Nitakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Mungu anawapa akili. Watu wanaokata tamaa hao wamefundishwa hivyo. Tangu utoto unyonge, kushindwa.
Mzee, tunazuiwa na misemo miwili, yani unabaki njia panda. Kuna misemo miwili muhimu sana. Kuna huu msemo wa tumia pesa kifo chaja, alafu kuna ile fainali uzeeni. Upi ni msemo mzuri wa kuishi nao? Tumia pesa kifo chaja au fainali uzeeni?
Fainali uzeeni kitu muhimu sana. Upande ujana wote uzee. Unatumia hela itaisha, uzee utafanya nini? Hayo mambo ya kula bata hayo ya kutumbua, hamasa za ovyo ovyo. Hujui utakufa lini. Kama unapenya miaka 80 na hela umemaliza, hakuna hela tamu kama ya uzee. Hela ujanani inaweza ikakuendesha, lakini hela uzee mali. Ndio maana nasema upande ujana wote uzee. Tunza fedha uzeeni kutunze.
Wenzako wanakula bata sasa, ukiangalia kweli wanakuambia hapa duniani tumekuja hatutabaki na kitu, vitu vyote utawachia wenzako tu wanavitumia utakuwa.
Kama una hela ya kutosha ya kutunza uzeeni na huku kula bata kale kale. Yaani kama ya bata inatosha na ya uzeeni ipo kula. Lakini kama hata ya kula uzeeni una wasiwasi au ule bata. Usiwafananishe watu wote kwenye maisha. Kila mtu ana namna yake na njia yake ya maisha. Wengine anaweza kula bata na hela uzeeni ipo. Ana vitabu vya madini utamfuatilia wewe. Ana vitu vya kudumu. Wewe hela yenyewe ya kupakia kifusi. Saa zote una chepe mkononi. Wewe unakuwa rangi ya kifusi na wewe unakuwa rangi ya kifusi, sio mchezo. Hapo nayo kale bata. Unabatuliwa. Hapo una bata umebatuliwa ujue. Unabanjuliwa hapo unabata. Kwa hiyo hii misemo inafuatana na maisha ya watu. Hata harusi unafunga au ndoa kufuatana na kiwango chako na uwezo wako. Ndio maana vijana wengi wanachukua tu mwanamke anakaa naye, akifikiria wazo la ndoa, watu wanampelekesha gharama milioni 10, milioni 13, na watesa vijana sana. Wakati ndoa inaishia kwenye mlango wa kanisa, ndio ndoa halali. Kule kwingine sio ndoa. Kule ni watu wanaenda kutambulishana, wangetambulishana hata nyumbani. Na tunatakiwa elimu hiyo. Wakati wa corona mimi nilifurahi sana. Hakuna cha sherehe wala nini, watu walioa wake zao wakarudi nyumbani. Wakati wao wanakuhenyesha, wanafananisha na harusi za watu matajiri, wewe unahenyeshwa. Wakimaliza pale unadaiwa hata kiatu. Ndio mnaanza kukosana na mwanamke, akikuuliza swali mkali. Wewe unafikiria madeni, unaona kama amekuletea kiwingu huyu. Kwenye ndoa ugomvi unaanza. Kwa hiyo tufanye kufuatana na uwezo wetu. Anaandika vizuri mwandishi Suleiman. Usinipe utajiri nikakukufuru. Usinipe umaskini nikaiba. Nipe chakula cha kunitosha. Anaandika, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa.
Anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Kwa hiyo tusifananishane na watu wengi. Mtu mwingine kabisa anaenda kula bata, ukimwangalia maisha yake unaona kule hali bata kule anabatuliwa. Uzeeni usiwaone watu wengi hawa wazee maskini sikana kwamba walikuwa hawana hela. Hiyo hiyo kula bata. Jitese ili uhurumiwe, ili uhurumie watu. Jihurumie ili uhurumiwe. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele ya shangwe. Wewe unataka uvune kwa kelele ya shangwe. Upandi ila unataka uvune. Angalia soko la Kariakoo lilivyojengwa. Yule mtu alijenga wakulima waje wapumzike kwenye mwamvuli. Ndio maana yake, watoke jasho huko, watoke miba huko, waje pale watue miba yao. Mwamvuli unawasubiri kivuli. Hayo ndio maisha. Kama watu ambao wamezaliwa wanakula bata na hela zipo, acheni wale bata tuwaone hivyo. Lakini wewe hela yenyewe kuganga hiyo, hata akiba una. Hapo mtu unaishi kwa wasiwasi, ukitokea ugonjwa wa msiba tayari balaa. Maombi yako mengi muda mwingi unazuia misiba isitokee. No. Mnachangishana watu 10 kwenye watu 30 kwenye msiba mnapata 50,000. Kuna watu msiba ukitokea mtu anarushwa. Watu wawili tu anarushwa na ndege kwenda Bukoba. Kwenda Moshi, kwenda wapi? Nyie mko watu 100 karibu, mnachangishana 25,000. Marehemu anakunjwa kwenye kirikuu, safari inaendelea hata kama mrefu. Na wewe ulinganisha kula bata kwa watu kama hao. Tengeneza kwanza maisha, bata haiishi. Haya maisha ya furaha yaishi hata umri huu mimi. Mimi nimewahi kulala juzi juzi hoteli. Juzi juzi hivi. Sijawahi kulala hoteli. Ya namna hiyo. Nimelala hoteli chumba 800,000. Hata usingizi sikupata. Nimetamani wangenipa 750,000 yangu mfukoni nikalala 50,000. Lakini ndio nimewekwa bata. Bata hata umri wa uzee unalala unakula bata. Bata si maisha ya furaha tu, bata yenyewe yuko wapi? Kwenye mahoteli nimekunywa supu ya biringanya 60,000. Biringanya huko napiga teke. Umri huu unajua watu wamenipeleka ujue. Akina Kileo kule Arusha wamekunywa supu ya biringanya 60,000. Nikasema jamani, sasa supu ya biringanya 60,000, moyoni unasema wangenipa hela yangu ninywe hata supu hapo 5,000 tu au jero nao unapata. Lakini umri unakula bata bwana, maisha yapo bado. Lakini umepandikiza maisha. Usiendekeze hao watu wenzao wamerithi fedha, wamerithi maisha mazuri, na wewe kuku wa kienyeji unapekua, babu amepekua, baba amepekua, na wewe unapekua ukale bata. Wewe kula wadudu, utakula bata baadaye. Wenzao kuku wa kisasa kila kitu kipo, taa ipo, chakula chao kipo kinachanganywa chakula. Wewe kuku wa kienyeji anachanganywa. Anaachiwa mwenyewe shauri lake, amepata wadudu hajapata mpaka nyoka anakula. Kwa hiyo wewe kama kuku wa kienyeji tulia pole pole mpendwa. Ukitengeneza maisha utakula bata bana. Na bata haishi mpaka unaondoka duniani. Mimi hapa umri mpaka nimeitwa nje. Na sijawahi kwenda nje huyu.
Kijana.
Nikiwa kijana nje ya nchi, sio hizi nchi za Afrika. Za Afrika nyingi nimeenda. Lakini kuruka na ndege hapo unatemea watu hapa. Wanaona kama mvua inanyesha kumbe mate yako. Mimi bado sijawahi. Lakini juzi juzi naitwa hapo. Njoo huku nje. Sasa ndio bata zenyewe hizo. Bata za uzeni umewekeza unakula bata kwa raha. Sasa hizi hata nikikaa hapa nasema mtu akiingia hodi nini nimeleta hela ya nini ya daladala weka pale kama sistaki vile. Nini nimeleta hela ya nazi nimevuna kule shamba minazi 300 weka pale. Nini nimeleta hela ya maembe. Siku hizi mpaka embe zinapelekwa nje. Ukipata pori huko unalima unapeleka embe nje na unasubiri muda mfupi tu. Subiri uone mkono wa Bwana, subiri ule bata kwa raha. Fedha uzeni tamu. Utapata hata ndugu wa kukulea useni. Kila mtu anajifanya ndugu yake. Yule mjomba wake babu utamhitaji. Shemeji yake babu utamhitaji, lakini una hela. Wewe jifanye kijana kula bata, ngoja uzeeni ndio finali. Utahurumiwa huyo. Jitese ili uhurumie, jihurumie ili uhurumiwe.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri utachagua mwenyewe msemo. Maana mzee hapa kashatuchagulia. Akasema finali uzeeni bwana, hiyo kula bata sijui kifo chaja, utajua mwenyewe. Mzee ni